Anamjua Bwana, alafu akasema Yesu amelaaniwa.
Kwamba Mungu akasema na mimi kwamba wakumbushe watu hawa, wakumbushe watu hawa kwamba wajifunze kuwa na kitu.
Lina kichwa kinachosema kujipima kwa lile neno unalopewa na Bwana.
Pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na kila ndege wa angani, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo yatakuwa chakula chenu. Ikawa hivyo. Mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Jamani, haleluya. Maana neno unalopewa, koma, ndiyo unabii wako wakati huo. Ndiyo unabii wako wakati huo. Kwa wale wataalamu wa lugha za kiintelijensia, hapa nimemaliza somo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Biblia inasema uzima uko katika kinywa chako mwenyewe na mauti iko katika kinywa chako mwenyewe. Kifo kiko katika kinywa chako mwenyewe na uhai upo katika kinywa chako mwenyewe. Uzima uko katika moyo wako mwenyewe na mauti iko katika moyo wako mwenyewe. Baraka ziko katika moyo wako mwenyewe. Laana ziko katika moyo wako mwenyewe. Ni kwa namna gani? Kwa sababu pale utakaposimama na kuthibitisha kilichomo kwenye kinywa chako na moyo wako, utakapokithibitisha, utakapokitamka, utakapokitoa, Biblia inasema kimeumbika. Kwa hiyo maneno yanaumba. Yale unayotamka ndiyo yale ambayo unakiri na ndiyo hayo yaliyo yako. Halo? Yale unayosema, yale unayotamka, yale unayoongea ndiyo hayo ambayo yanakuwa ni roho kwako. Kwa ni lazima uwe makini sasa. Unaongea nini? Uwe makini sana. Unawaza nini kwenye moyo? Unapanga nini kwenye moyo? Unafikiria kufanya nini kwenye moyo? Kwa maana usije ukawaza ukapanga yaliyo ya mauti, ikaumbwa mauti kwa ajili ya hayo unayoshughulika kwenye upande wa moyo wako. Usije ukawa unaongea kutengeneza roho ya mauti kwenye kinywa chako, hayo unayoongea, hayo unayosema, hayo unayotamka. Kwa kila unaposema, tena Biblia wakati nzuri inasema kwamba hamna atakayesema anamjua Bwana alafu akasema Yesu amelaaniwa. Wala hakuna ambaye hamjui Bwana alafu akasema Yesu ni Bwana. Pana urafiki gani kati ya dunia Unaongea maneno gani? Unaongea vitu gani? Unasema vitu gani? Ili iweje? Kwa sababu zipi? Kwa nini umeanza kuongea hayo? Kwa nini umeanza kusema hayo? Au unasema hivyo? Kama si masumbufu yako huko ndani huko. Huko ndani kunakuwa masumbufu, misukosuko. Alafu mwisho wake inatoka unaongea. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimepata shida sana nilipokuwa nimekaa kwenye maombi hiyo. Sasa Bwana akaniambia haya ndio mafundisho ninayotaka kwamba utembee na kufundisha kwa watoto wangu. Unajua sasa hivi naweza kusema kwamba dunia imeharibika. Dunia imeharibika kwa maana gani? Mafundisho yamekuwa mengi, watumishi wamekuwa wengi, mitume wamekuwa wengi, manabii wamekuwa wengi, wachungaji wamekuwa wengi, wainjilisti wamekuwa wengi, maaskofu wamekuwa wengi. Lakini ukienda katika uhalisia wa kile wanachokipeleka, ndipo utaona magepu. Utaona magepu, utaona magepu. Zungumza sasa. Tunapozungumza hivi ujue kwamba Mungu haya yote alipokuwa anafanya, tumesoma ni Agano la Kale. Na Agano la Kale, hiki kitabu cha Mwanzo ni sehemu ya vitabu vya Torati, vitabu vya Musa. Kwa sababu sifundishi theolojia sasa, nafundisha mimi uhalisia wa somo la mtiririko wa maisha yako wewe na theolojia ya Biblia. Viwanja vikaenee. Theolojia ya Biblia ni elimu ya Biblia, maana yake ukaenee. Theolojia ya Biblia maana yake ni mafundisho ya Biblia, ukajaze nchi. Kwa Agano la Kale. Na Agano la Kale manake ni wakati ule kabla ya Yesu. Lakini tunakuja kwenye theolojia hiyo hiyo ya Biblia kwamba Agano la Kale ilikuwa linatembea katika namna ya kuliandaa Agano Jipya. Agano la Kale lilikuwa na namna ya Mungu kuongea katika uhalisia kama hivi ninavyoongea. Mungu alikuwa anaongea kitu kile anakithibitisha yeye mwenyewe. Halo? Mungu kama Mungu anaongea lile jambo, linapotokea analiona yeye mwenyewe. Na wakati analiona anapendezwa nalo, akaliridhia, akalibarikia. Halo? Halo?
Usiogope baba,
Maana Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ahadi zake azitimize kwako. Amen.